E bana, mji sasa hivi kidogo umepoa eh. Kwa nini tunasema umepoa? Ni baada ya Zari pamoja na watoto wake, yani Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan kuweza kuondoka TZ Tanzania. Watoto wa Diamond na Zari the Boss Lady, ambapo mama wa huyo bwana ameamua kuondoka nchini Tanzania baada ya kukaa siku 10 toka aweze kuwaleta hawa watoto. Ilikuwa Novemba 5 mwaka huu, alafu bana walikuja kumuona tu baba yao, yani ndio nia kubwa kumuona baba na bibi, kwa sababu bibi alikuwa amemisi watoto kinoma noma, akaona hawalete hawasogeze, waenjoy, wakae, wa spend time. Sasa ameweza kuondoka zake, amerudi zake South Africa na watoto wake, na dhumni la yeye kuondoka, kwani alikuwa anakaa huku, alikuwa akai bana, alikuja tu kidogo aweze kuwa sabai ndugu jamaa na marafiki. Amewamisi mashemeji zake na mawifi zake wa kibongobongo, though mawifi wa kibongo bana kama huwa wanamfokea sana Zari the Boss Lady, alafu huwa akaikimya. Hapa nataka nikukumbushie mengi ambayo yalitokea juu yake yeye pamoja na Mange Kimambi, lakini na wengine wengi ambao walikuwa wanamdiss kwa kumzungumzia sana mwanamke huyu wa baba ameweza kuzaa na Diamond Platnumz, mwanamke wa kwanza kabisa kumzalia Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye alibahatika kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto wa kike. Mambo yakawa mengi sana katika mitandao ya kijamii, watu wakadisi vile ambavyo wanaona kwamba inafaa kudisi, lakini yeye hakujali wala nini, akaendelea kuspend time na watoto wake pamoja na mama Dangote. Mwanamke huyu akaweza kumfanya mamake na Diamond Platnumz kuonekana akiwa ana furaha kuanzia walipoingia hapa Bongo Novemba 5 mpaka hivi sasa wameondoka siku ya leo asubuhi, lakini bado Bibi Dangote hajaweza kusahau mengi ambayo ameweza kuyafanya. Lakini pia walikuwa ni furaha sana katika ile familia. Tuliona ni kwa jinsi gani ambavyo wamespendi siku 10 tu, lakini familia ilikuwa ina amani. Kila siku walikuwa ni happy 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 happy. Kila siku tunaona meno yao mpaka ya sebleni, watu wakizidi kuenjoy wakiwa wanacheka sana. Tukaona vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika ile familia. Lakini sie basi wananzengo kama kawaida huwa hatupendi kabisa kuona watu wakifuraha, lazima tu tuwachokonoe chokonoe. Watu wakawa wanajitahidi kuzusha hili na lile hapa na pale, kuweza kuchokonoa kila sekta, lakini bado ikaonekana kabisa ya kwamba mwanamama Zari the Boss Lady alishaozewa Bongo sana, yani huko alikaa almost miaka yote ile aliyospendi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo anawajua Bongo, anajua vile ambavyo nyie mko, kwa hiyo hamumsumbui sana. Kwa hiyo akaonyesha kabisa kwamba yuko na msimamo wake. Zile siku ambazo walipanga watakaa na watoto basi atakaa nao, lakini at the end of the day watarudi South Africa kwa ajili ya mengine mengi ya kuendelea, kama watoto waendelee na shule, yeye pia aendelee na program zake, kwa sababu tunajua ana college anatakiwa isimamie, ana mambo yake mengi tena anatakiwa asimamie South Africa. Kama mwanamama mpambanaji, mjasiriamali, lazima maisha yaendelee, hata kama ndio watoto wamemiss baba, ameweza kuwatimizia hilo la kumuona baba yao. Na Diamond akaendelea kuspendi na Tiffah, na Tiffah aliweza kushare na si ujumbe jana, akaweza kutuandikia kwamba baba yake huwa kila akiamka asubuhi hawezi kuondoka kitandani bila kuhakikisha kwamba Tiffah ameenda pale chumbani kwake na akakaa naye at least tu kidogo for some minutes hata hours. Yani Diamond Platnumz hawezi kunyanyuka eti akaanza mishemishe yake bila kuhakikisha kwamba Tiffah amekuja pale kwa bedroom akaweza kumsalimia baba, akakaa naye kidogo. Mengi ambayo Diamond Platnumz alikuwa anategemea ndio hayo mengi sana, lakini pia tukaona jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz alihakikisha kabisa kwamba Zari ana spend time na watoto vizuri pale kwenye house, anapata ile furaha ambayo alikuwa anahitaji, na familia nzima ambayo imezunguka ile familia Diamond Platnumz nao wakaspend time vizuri na Zari the Boss Lady. Tukaona ni kwa jinsi gani ambavyo Tiffah naye aliweza kupata ruksa ama fursa vile vile ya kuweza kuingia kwenye mjengo wa baba jikoni kwake kule labu kwake, akaweza kutuandalia kitu fulani hivi ambacho tunakisubiri tuone ndani mwake kuna nini ndani ya ile ngoma ambalo Tiffah yeye ameweza kutuonyesha tu kionjo, lakini hatujapata ngoma nzima, na hicho kitu ambacho kinapikwa kitakuwaje? E bana we, tumeona mambo mengi sana ambayo yametendeka ndani ya hizi siku 10, na sisi kitu ambacho tumekigundua ni kwamba Diamond Platnumz ikija kwenye masuala ya watoto wake ni moja kati ya baba bora sana, hata kama ndio kuna distance ambayo ipo kati ya Diamond Platnumz pamoja na wanawake ambao wamezaa nao, lakini bado tunaona kabisa kwamba ana ile value ya kuwa value watoto, anawapenda, anawatimizia yale ambayo Mwenyezi Mungu amembarikia kuweza kuwatimizia watoto wake, angalabu tu hata kidogo, hata kama hawezi yote. Tukaona pia ni kwa jinsi gani ambavyo Mama Dangote naye akaonyesha kabisa ya kwamba nyie endeleeni tu jichosheni, lakini yeye akiwa ndani na Tiffah wake na wajukuu zake, akiwa na mko wake huyo mzuri ambaye ni Zari the Boss Lady, basi anatosheka, alafu anajisi kunenepa. Yani hakuna Mtu ambaye anabishe kwamba Mama Dangote alikuwa anayo furaha kuanzia hiyo siku mpaka leo, anayo furaha kede kede. Hata wakati ukiangalia ile klipu ya video wakati anawaaga pale airport, sio kwamba alikuwa ana furaha sana, kwa sababu anajua atawamisi, moment inaenda kupungua, zile amshaamsha zinapungua, lakini bado ame feel something. Na Uncle Shamte naye hakutuacha hivi hivi, kama tunavyofahamu anapenda sana kuzungumza na kuongea mengi ambayo yanaendelea kutoka kwenye familia hii hapa ya mama yake na Diamond Platnumz na Diamond mwenyewe. Akazungumza hayo hapa akasema ya kwamba kwangu na uchukulia ujio wenu kama funzo na afya bora kwenye maisha ya familia. Karibuni tena na kwa heri Tanzania. Akasema sie tunawapenda, yani kwaherini sana jamani, sie Tanzania tunawapenda. Kaeka kimoji cha makopa na kimoji cha kushukuru, kimoji cha kuaaga na kimoji cha ndege ikiwa inapaa. Hii ikionyesha kabisa ya kwamba Uncle Shamte yeye ameona mengi yaliyotokea kwenye hii familia. Amekaa na hii familia na experience, ameona ni mambo mangapi ambayo yametokea kwa vile Zari alivyokuwa pale mjengoni na watoto. Ndio maana tunarudi tunasema ya kwamba watoto ni baraka. Ukiwa na wale wajukuu pale ndani wanakufanya unafurahi, unaenjoy, maana kila mjukuu ana vituko vyake na kuna ile moments ambayo amepewa special tofauti na mwingine. Kwa hiyo ukichanganya zile moments zao wote alafu ukawa uko nao pale ndani, hauna stress, uko na doo, mama yao pia yuko pale naye akupi stress, sio mama wa mipasho mipasho, hana zile amsha amsha, basi una feel happy. Ndivyo ambavyo Uncle Shamte amezungumza kwamba kumbe kuna kikubwa ambacho Zari pamoja na hawa watoto wamekiacha kwenye ile familia, na ndio maana Uncle Shamte akaandika hayo yote kwamba ni basi tu vile haiwezekani, lazima maisha yaendelee na mambo mengine yaendelee, lakini wangetamani hawa watoto waendelee kubaki Bongo, lakini haiwezekani, lazima maisha yaendelee na vitu vingine viweze kufanyika kwa watoto ili wapate pia elimu bora, watengeneze kesho yao nzuri. Lakini haya ambayo yametokea tu kwa hizi siku 10 yamemuonyesha kabisa ya kwamba kuna umuhimu wa hawa watoto kuweza kutinga Bongo kila pale ambapo mama yao anapata nafasi ya kuja nao. Hii ikionyesha ya kwamba sasa hivi ruti za Mondi ama Zari the Boss Lady kuja hapa Bongo zitakuwa zinaongezeka kuliko ilivyokuwa nyuma. Hata hiyo sasa hivi ndio imeanza. Ina maana tusubiri tena, baada ya miezi kadhaa tutaona tena wakitinga Bongo, baada ya miezi kadhaa tutaona tena wakitinga Bongo, kwa sababu imeonekana kuna ile uniqueness ambayo watu wengi sana walikuwa wanahitaji pale ndani ya mjengo, sasa wameipata. Kwanza ile happiness, kuenjoy zile movement. Shishi Food pia, Shishi Baby, mwanamke mwenyewe hapa mjini mwenye chakula chake, mwenye restaurant yake fulani amazing, mama ntilie wa kisasa, alizungumza mwenyewe akasema anampenda sana Zari kwa sababu hana gubu, alafu huwa yeye anasahau kila kitu, maisha yanaanza upya. Ndio maana umeona kwamba yeye mwenyewe alienjoy chakula cha Shishi, akaandika mengi juu ya Shishi ambayo ameweza kuyafanya, na akafanya mengine pia mengi ambayo yeye aliweza kuenjoy, kuona tu ile moment kwanza, kushare na Shishi, kuweza kumpata Shishi mwenyewe, kuweza kuenjoy naye kwa wakati mchache, kufika JCM pale mall, kuenda kwenye kile kitengo cha watu wenye magonjwa ya mifupa na moyo pale Moi. Tukaona jinsi gani ambavyo naye pia aliona si haba, lazima afanye hayo mambo. Zari the Boss Lady ikionyesha utofauti sana, lakini bado alivyokuwa tena hapo hapo Bongo amefanya mambo mengi pale Madale, aliweza kuwapikia, tukaona Kipate akiwa anacheza nao, anaburudika nao, waliweza kwenda swimming, wakaenda kuogelea, tukaona mambo mengi sana ambayo waliweza kuyafanya kwa siku 10 tu. Amefanya mambo mengi sana ambayo yametengeneza kumbukumbu kwa watu wengi. Kama utaweza kuchukulia haraka haraka na kuhesabu haya mambo, ungepewa wewe basi ungeyafanya almost mwaka mmoja, lakini Zari the Boss Lady kwa siku 10 alizitumia vizuri. Alifika kitengo cha watu special kabisa pale Muhimbili Moi, lakini pia akaweza kufika GSM Mall kuweza kukutana na mafans wake, lakini pia kuendelea kufanya promotion nyingi sana pale, akanunua pia na vifaa vyake na akazungumza sana na waandishi wa habari kwenye conference ile, lakini bado akaendelea kukuza dili lake lile, maana we know ni ambassador wa Clisoft, lakini pia ni ambassador wa Soft Care, kwa hiyo akaendelea kukuza pia, na bado haikuishia hapo, tukaona tena akaweza kufanya mambo mengi ambayo amefanya iwe historia kwa wale wengi ambao walimuona kuanzia ile day one mpaka ambapo ameweza kuondoka. Hii ni short story tu kuhusiana na yale mengi ambayo amefanya Zari the Boss Lady, mengi ambayo aliyafanya yaka happen kwenye mitandao ya kijamii. Insta sasa hivi itapoa, maana hamna tena zile amsha amsha, Tiffah afanye hiki, Mama Dangote afanye hiki, Diamond afanye hiki, Zari afanye hiki. Kwa hiyo sasa tumemwaga rasmi leo, ameweza kuondoka kibongo bongo. Sasa tusubiri what is next, nini ambacho kitatokea baada ya hapo. Mimi nahisi kitakachotokea baada ya hapa ni lile kitu ambalo tumeahidiwa, moja kati ya pishi maalum sana lililotengenezwa na baba pamoja na mtoto. Miss World wake amesema ni damu yake, ni mifupa yake. Ameongea mengi sana juu ya Princess Tiffah Diamond Platnumz. Sasa tusubiri tuone mengi ambayo yatatokea. Mimi ni Tetena wako Ania, na cha muhimu hakikisha kabisa ya kwamba unabonyeza kidude ama neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia unabofya alama ya kengele itakayokujia inakusaidia wewe kuendelea kuwa mwanafamilia wa Bongo Touch. Bye bye.